Anasema ijtimau almuslimina maa shia amrun mumtani', ijtimau almuslimin maa shi'ati amrun mumtani'un منذ قديم الزمان وحديثه، لأن التاريخ سجل لنا الغدر الذي حصل فيهم منذ فجر نشأتهم. Anasema falijtimau almuslimina maa shia, kukusanyika Waislamu pamoja na Mashia, yani ijtimau ni kukusanyika kuwa kitu kimoja, Waislamu na Mashia, amrun mumtani, ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo mumtani. Ijtimau almuslimina ma'a shia amrun, anasema ijtimau almuslimina ma'a shia amrun mumtani, ijtimau ma'a shia, ijtimau almuslimin ma'a shi'ati amrun mumtani'un منذ قديم الزمان وحديثه، لأن التاريخ سجل لنا الغدر الذي حصل فيهم منذ فجر نشأتهم. Anasema falijtimau almuslimina ma'a shia, kukusanyika Waislamu pamoja na Mashia, yani ijtimau ni kukusanyika kuwa kitu kimoja, Waislamu na Mashia, amrun mumtani, ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo mumtani, haliwezekaniki. Mundhu kadimi zamani wa hadithi, toka zamani huko na leo, toka zamani na leo, toka zama za masahaba na mpaka sasa hawezi Waislamu wakakusanyika na Mashia. Lianna tarikha sajjala lana, kwa sababu tarikh, historia, sajjala lana, imeturekodia sisi alghadra, khiana, alladhi hasala fihim, khiana ambayo imetokea kwa Mashia, mundhu fajri nashaatihim, toka alfajiri ya kukua kwao Shia. Yani historia, watu walioandika historia imetunukulia sisi, imetusajilia, sajjala lana, imeturekodia alghadra, imeturekodia khiana alladhi hasala fihim, ambayo ilitokea khiana hiyo kwa Mashia, mundhu fajri nashaatihim, kuanzia pale ushia unaanza kukua. Historia imeturekodia mambo hayo kwamba hawa mashia ni watu kufanya khiana. Shaka eleza kwa nini, jambo gani lilopelekea kufanya khiana, yani kwa nani khiana ilianzia wapi kwa mashia? Historia inaeleza. Asema Abdullah ibn Saba al-Yahudi, bila kusahau kwamba Abdullah ibn Saba ni nani? Kiongozi wa nani? Mwanzilishi, muasisi wa Ushia. Abdullah ibn Saba al-Yahudi, Abdullah ibn Saba Myahudi, lamma adhhara al-islam nifaqan, pindi alipodhihirisha Uislamu hali ya kuwa ni munafiki, kwa unafiki, pindi alipodhihirisha Uislamu kwa unafiki, bada biizhari shay'in sayyi'in, akaanza kudhihirisha kitu kibaya. Bada biizhari shay'in sayyi'in, akaanza kudhihirisha kitu kibaya. Kitu gani alichokieleza? Lam yaf'aluhu ahadun minan nas qablahu, hakuwahi kukifanya yoyote katika watu kabla yake, kitu alichokianzisha kibaya. Kwa shaka anasema Abdullah ibn Saba al-Yahudi, lamma adhhara al-islam nifaqan, pindi alipodhihirisha Uislamu kwa unafiki, bada biizhari shay'in sayyi'in, akaanza kudhihirisha kitu kibaya. Lam yaf'alhu ahadun minan nas qablahu, hakuwahi kulifanya yeyote katika watu kabla yake, alilofanya Abdullah ibn Saba. Jambo gani? Annahu badaa at-ta'na fi sadati sahaba, alianza kuwatukana na kuwatani watukufu wa kisahaba. Ni jambo ambalo katika zama za masahaba hakuna yeyote ambaye alilifanya jambo hili, hakuna aliyemtangulia kabla ya wao, hata manasara kwa Isa, hakuna yeyote katika masahaba zake au mtu yeyote aliyekuja baadaye akawatuhumu hawa masahaba wa nani? Wale hawariyin, wale hawariyuna Hakuna yeyote aliwatuhumu kwamba wale wako hivi. Sheikh anasema wattahamahum bidhulmi ahli baiti khilafa. Huyu Abdullah ibn Saba hakuishia kuwatukana tu, akawatuhumu kwa dhulma. Ittahamahum bidhulmin, akawatuhumu na dhulma. Ittahamahum bidhulmi ahli albaiti, akawatuhumu kuwadhulumu watu wa nyumba ya Mtume, alkhilafa, ukhalifa. Katika kipengele hiki wana maneno mengi sana Mashia ya kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama wakimzungumzia Ali, mwanzo kabisa wale kwamba Shia maneno yao yanazunguka. Mwanzo wanasema kwamba Ali alikuwa anastahili kuwa nabii, Ali alikuwa anastahili kuwa nabii, lakini Jibril alifanya khiana. Baada ya kumpa Ali akampa nani? Akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumpa Ali. Kwa hiyo hata Jibril kwa wao hajasalimika, ni muttaham. Nini kafanya? Allah amemwamini. Qur'ani inamuita nani? Ruhul Amin. Lakini huyu Ruhul Amin amefanya khiana, utume aliopewa ampelekee Ali, akampa Mtume Muhammad. Lakini historia inaeleza, iko wazi. Unabii kawaida, unabii upewa mtu aliyefikisha miaka 40. Na Ali radhiallahu anhu mtume anapewa unabii baada Ali ni kitoto, baada Ali ni kitoto, tena anamlea. Kweli mtoto anapewa unabii au ni unaswara huu ambapo kuna nabii mkuu, nabii mdogo? Sawa. Kwenye dini ya Uislamu kuna mambo ya unabii mkuu na nabii mtume ndo wa mwisho. Allahu musta'an. Kwa shaka anasema, kisha akasema hii haya maneno aliyokuwa akiwatuhumu masahaba kwa dhulma, kwamba wamewadhulumu masahaba, wamewadhulumu ahlulbaiti ukhalifa. Shaka anasema tasababa bidhalika fi qatl Uthman radhiyallahu anhu, hilo limesababisha kuuliwa Uthman. Yaani Uthman ameuliwa kwa sababu fitna iliyotengenezwa na Mashia na makhawarij wakaipokea wakaenda kumuua Uthman. Na Uthman anakwenda kuuliwa yupo ndani ya saumu, nyumbani kwake. Waone kwamba makhawarij ni majambazi toka zamani, wakishirikiana na Mashia. Walipanda nyumba ya Uthman ibn Ali, wakaingia Uthman ibn Affan, wakaingia nyumbani, yani wamepanda kwa rais, yani mfano alikuwa kama rais khalifa, wamepanda nyumbani kwake, wakaingia ndani, wakaingia chumba nyumbani kwake, wamemkuta yuko kwenye somo, wakampiga na kummaliza. Na hilo limesababishwa na nani? Na Mashia. Mashia ndio watu wa kwanza kuleta fitna katika Uislamu. Fakana hadha awwal al-ghadr, na hii ndio ilikuwa ni khiana ya mwanzo. Fa Abdullah ibn Saba, na Abdullah ibn Saba zakarahu kathiru min mu'arrikhi almuslimina wash-shi'a, zakarahu kathirun min mu'arrikhi almuslimina wash-shi'a. Abdullah ibn Saba wamemtaja wengi katika wale waandishi wa historia wa Kiislamu na wale Mashia. Wale waandishi wa historia wa Kishia wamemwandika Abdullah ibn Saba kwenye vitabu vyao, na wanahistoria wa Kiislamu wamemwandika nani? Abdullah ibn Saba katika vitabu vyao. Akasema famina Shia, katika maulama wa Kishia waliomwandika Abdullah ibn Saba anawataja. Waislamu wanatakikana kuwajua hawa watu. Sisi talabatul ilmi anabidi awajue, yani angalau ahifadhi majina yao, ajue kwamba kitajwa huyu ni mshia, kwa sababu mitandao leo hii imerahisisha, si ndio? Unaweza ukaja kipeperushi ukakisoma, maneno mazuri, al-imamu fulani al-Qummi, kumbe ni jishia umelibeba wewe, ukaenda ukaprint hata karatasi umetundika ukutani, watu wanaelewa majina ya mashia, wakiingia, kumbe mzee huyu ashaye Shia huyu. Kivipi bwana, mimi Sunni. Hayo maneno vipi? Yaani mfano wewe Muislamu lakini nyumbani kwako wakute Bwana Yesu anatosha ukutani, yani umeweka, hakuna picha, ni maneno tu yameandikwa, labda ulitoa nini umebandika ukutani. Anayekuja anakuelewa vipi?
Sio sehemu ya kupanga. Hata kama unapanga, kwa labda utasema nilikuta, kwa nini usiifunike? Mtu atakutuhumu nini? Ukafiri, si ndio? Kwamba fulani tushamkosaga zamani. Sasa haya majina mtu anatakana ajue. Sheikh akamtaja wa kwanza, mithlu Sayyidi, mithlu Sayyid, bwana anaitwa Ni'matullah al-Jazairi, tulimtaja juzi katika darasa zetu za baada ya alfajiri. Ni'matullah al-Jazairi, huyu ndo wa kwanza katika kitabu chake Fi Anwari Nu'maniya. Hiki ni kitabu amemtaja kwenye kitabu chake kinaitwa Anwaru An-Nu'maniya. Wa Ibn al-Hadid, na huyu Ibn Hadid mtoto wa chuma, fi sharhi Nahj al-Balagha, kwenye kitabu chake kinaitwa Sharhi Nahj al-Balagha. Na pia kuna As-Saduqi Muhammad ibn Ali Babawayhi Al-Qummi, huyu ni katika miongoni mwa maulama wao wakubwa wenye kutegemewa, anaitwa Babawayhi. Jina hilo lenyewe sio mchezo, shekhe wa Kishia anaitwa Saduq. Yani huyu ni Saduq katika daraja, anaitwa Saduq, ni mkweli mno kwenye ushia ambao wanamtegemea. Anaitwa Muhammad ibn Ali ibn Babawayhi Al-Qummi, mimu ya shadda, kwenye fi ma la yahdhuruhu al-faqih, kwenye kitabu chake inaitwa ma la yahdhuruhu al-faqih. Mwingine katika mashekhe wao Saad ibn Abdullah al-Ash'ari al-Qummi, mwingine huyo Qummi, mwingine huyo wa kwanza Qummi ni Muhammad ibn Ali ibn Babawayhi, na huyo ni Saad ibn Abdullah al-Ash'ari al-Qummi. Katika kitabu chake inaitwa Maqalati wal Firaq, amemtaja Abdullah ibn man, kwamba Abdullah ibn Saba ni mwanzishi wa Ushia. Kisha Wanaubakhti, huyu ni mshia An-Naubakhti. Unaweza ukajikuta qala An-Naubakhti, ukasema huyu mwanachuoni huyu, hili jina hili, ukajikuta na wewe ushamuita mwanao Qummi. Wewe jina umelitoa wapi? Nisoma vitabu bwana, nilipenda. Kumbe umemuita jina la Shia. Sasa unajua ukashangaa mtoto anafanya mambo ya kishia nyumbani kwako, ukajua mtoto wangu ana mashaitani au amerogwa. Sawa. Kwa hiyo pia huyu ni mmoja katika mashekhe zao An-Naubakhti, ametaja katika Firaqu Shia. Wal maqama wal maqani, huyu ni Sheikh Al-Mamaqani, Sheikh wa Kishia. Wal Mamaqani, na huyo Al-Mamaqani katika kitabu chake inaitwa Fi Tanqihi al-Maqali fi Ilmi ar-Rijal, Tanqihi al-Maqali fi Ilmi ar-Rijal, kitabu chake kinaitwa hivyo. Kisha kuna machuoni mwingine maarufu anaitwa Al-Kashi. Yaani hawa ni wachuoni wale wakubwa tegemezi, hakuna anayevuka hapa Shia, nukuu zao zinarejea kwa hawa majamaa. Anaitwa Al-Kashi fi Maarifati Akhbari Rijal, kitabu chake kinaitwa Maarifatu Akhbari Rijal. Kwa shaka asema faman arada ziyadata alfawaid, anayetaka zaidi ya ziada ya faida, faliyaqra kitaba, basi asome kitabu kinaitwa Lillahi thumma litarikh cha As-Sayyid Husaini Al-Musawi. Huyu Husaini Al-Musawi alikuwa ni Shia mwanzo, lakini kuna mambo aliyaona kwa Mashia akabidi atoke kwenye ushia, akaandika kitabu kinaitwa Lillahi, kwa ajili ya Allah, thumma litarikh, kisha historia. Hapa mkiashiria kitabu hiki kinapatikana madukani, kipo. Na huyo mashia walipomgundua walimkufurisha mno, walimtangaza sana ubaya wake, kwa sababu aliandika chimbuko la mashia, kwa sababu yeye ni humo humo, alikuwemo humo humo, kwa hiyo anawajua nukta nukta, simeelewana. Kwa hiyo akaandika kitabu kinaitwa Lillahi, kwa ajili ya Allah, thumma man, thumma litarikh. Asema thumma inna ba'da maktali Uthman, kisha baada ya kuuliwa Uthman, thumma ba'da maktali Uthman, baada ya kuuliwa kwa Uthman, jaat imaratu Ali ibn Abi Talib, ukaja uongozi kwa Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo Ali, yani walitaka Ali atawale kwa namna yoyote. Kwa hiyo wakatengeneza fitna mpaka akauliwa nani? Akauliwa Uthman ibn Affan.
Wajaat, ukaja imaratu Ali ibn Abi Talib, ukaja utawala, uongozi wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib. Fasara ala tariqati alkhulafai athalathati almutaqaddimin, lakini Ali hakuishia hapo, akapita juu ya njia ya makhalifa watatu waliomtangulia. Yani alipita mle mle, sio kwamba alianzisha jambo la kwake. Walakin da'wat ibn Saba al-Yahudi kanat mustamirra, walakin da'wat ibn Saba al-Yahudi kanat mustamirra, lakini ulinganizi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi ulikuwa ni wenye kuendelea. Hakujalisha Ali ametawala na wala hakujalisha kwamba Ali ameondoka, da'wa yake iliendelea. Li'annahu kana ma'ahu a'wanun, kwa sababu alikuwa na wasaidizi. Li'annahu kana ma'ahu a'wanun, alikuwa na wasaidizi Abdullah ibn Saba, akilingania watu wananukuu maneno yake. Wayansuruna da'watahu fil Kufa, walikuwa kinusuru da'wa yake huko Kufa. Kwa hiyo anasema li'annahu kana ma'ahu a'wanun yansuruna da'watahu fil Kufa wa Basra wa ghayriha. Huyu yani dawa yake haikunyamaza, alikuwa na wasaidizi wananusuru ulinganizi wake katika nchi ya Kufa na Basra na nyinginezo, miji mingine. Walakin kana aktharuhum fil Kufa. Nadhani Kufa kipindi hicho itakuwa ni maeneo ya Irani. Sawa. Kwa walakin kana aktharuhum fil Kufa, lakini wengi wao mashia walikuwa kilingania jambo hili, wengi walikuwa Kufa, eneo linaloitwa Kufa kizama hizo. Wa kana akbara da'watihim, na ilikuwa da'wa yake kubwa, ilikuwa da'wa yao kubwa, da'wa ulinganizi wao mkubwa. Wa kana akbara da'watihim, ilikuwa ulinganizi wao mkubwa, izharu almahabbati fi Ali wa abnaihi, ni kudhihirisha mapenzi kwa Ali na watoto wake, kudhihirisha mapenzi kwa Ali na watoto wake. Sasa alikuwepo Mtume, sasa alikuwepo Uthman, sasa alikuwepo Ali, sasa alikuwepo Umar, Abu Bakar. Kwa nini msidhihirishe mapenzi ya hawa? Sawa. Lakini yeye dawa yake akaja analingania kudhihirisha kuwapenda, kumpenda Ali na watoto wake. Wata'anu fi sahaba, akaja na jambo jingine, kuwatukana masahaba. Ndio ilikuwa dawa ya Abdullah ibn Saba. Ma anna adh-dhahira fi af'alihim lam yakun muwafiqan liaqwalihim, pamoja na kwamba dhahiri yao, ma anna adh-dhahira fi af'alihim, pamoja na kwamba dhahiri ya vitendo vyao, lam yakun muwafiqan liaqwalihim, haikuwa inawafikiana na kauli zao. Yani vitendo wanavyofanya haviwafikiani, haviendani na kauli zao wanazozungumza. Vitendo ni vingine na kauli ni nyingine. Bal kana mukhalifan, bali vitendo vyao vinakuwa vinakhalifiana na kauli zao. Walihadha nara ala annahum idda'u mahabbata Ali bin Abi Talib wa abnaihi ma dhalika khanuhum. Allah akawapa mtihani hawa watu, wanasema walihadha nara, na kwa sababu hii tunaona ya kwamba annahum idda'u mahabbata Ali, walidai mapenzi ya kumpenda Ali bin Abi Talib wa abnaihim, na watoto wake, ma dhalika khanuhum, ma abnaihim, pamoja na watoto wake, watoto wao, wa ma dhalika khanuhum, pamoja na hivyo wakafanyia khiana, walifanya khiana. Historia imeandika kwamba Mashia ndio waliomuua Hussein, ndivyo imeandikwa. Lakini Allah akawapa mtihani, wakaja kufanya nini? Khiana, wakamfanyia khiana Ali, wakamfanyia khiana Hussein, wakamfanyia khiana Hasan, na wakamfanyia khiana wale watoto wao hawa Mashia. Anasema Sheikh kumalizia, qala Abdul Qahir, qala Abdul Qahir ibn Tahir ibn Muhammad al-Baghdadi Abu Mansur Ash-Shafi'i, huyu katika wanachuoni wa madhhab al-Imam Shafi'i, Abdul Qahir ibn Tahir ibn Muhammad al-Baghdadi Abu Mansur Ash-Shafi'i, huyu mmoja katika wanachuoni wa madhhab ya Imam Shafi'i. Anasema kuwazungumzia Mashia, Rawafidhul Kufa mawsufuna bil-ghadri wal-bukhli, Rawafidhul Kufa mawsufuna bil-ghadri wal-bukhl, marafidha Mashia wa Kufa walimisifika na kufanya khiana na ubakhili. Yani wale mashia wanaopatikana katika maeneo ya Kufa Wao mausufuna bilghadr, wamesifiwa, yani wamesifika wao na kufanya khiana, walbukhli na ubakhili. Wakad sara almathalu bihim, zimepita mifano kwao, fihima hatta qila, wakad sara almathalu bihim fihima hatta qila, hakika imepita mifano, imepita kuwapigia mifano wao katika mambo hayo mawili ya kufanya khiana na ubakhili, hatta qila, mpaka pakasemwa abkhalu man Kufa wa adgharu man Kufa, abkhalu man Kufa wa adgharu, au abkhalu min Kufa, abkhalu yani abkhalu man Kufa wa aghdaru man Kufa, au waweza kusema abkhalu min Kufa wa aqdaru min Kufa wa aghdaru min Kufa, kwamba hakuna wenye khiana mno kuliko watu wa Kufa, na wala hakuna walio yani abkhal walikuwa na khiana, walikuwa na ubakhili wa hali ya juu. Abkhal man Kufa, walikuwa na ubakhili mno ni watu wa Kufa, wa aghdaru man Kufa, na wenye khiana zaidi ni watu wa Kufa. Au waweza kusema aghdaru min Kufa, wenye kufanya khiana, kufanya ubakhili mno, hakuna wanaofanya ubakhili mno kama watu wa Kufa, na wala hakuna watu wanaofanya khiana mno kama watu wa Kufa. Kwa hiyo kauli zote mbili zafaa, kwa sababu mpaka watu wakasema hivi, kwa sababu watu wa Kufa wengi walikuwa ni Mashia. Kwa hiyo wasema watu wenye kufanya ubakhili mno, hakuna watu wanaofanya ubakhili mno kama watu wa Kufa, na wala hakuna watu wanaofanya khiana mno kama watu wa Kufa. Walmashhuru man ghadarahum thalatha, almashhuru min ghadrihim thalatha ashya, walmashhuru man ghadarahum thalathatu ashya min ghadrihim, walmashhuru min ghadrihim thalathatu ashya, na mashuhuri katika khiana zao, khiana yao ni mambo matatu. Yani jambo ambalo linafanya kuwa mashuhuri ni mambo matatu ambayo tutamaliziana nayo. Jambo la kwanza, ahaduha, moja la kwanza, annahum ba'da qatli Ali, wao baada ya kumuua Ali, bay'u ibnahu al-Hasan, wakampa bai'a, mkono wa utiifu mtoto wake Hasan. Falamma tawajjaha liqitali Muawiya, Hasan alipotoka kwa ajili ya kumpiga vita Muawiya, ghadaru bihi fi sabati almadain, fi sabati almadain, wakamfanyia khiana Hasan katika eneo linaloitwa Sabati almadain, maeneo hayo. Fata'anahu Sinana Ju'fi fi jambihi, fata'anahu, wakamchoma Sinan kisu, yani akamtuka. Fata'anahu Sinanu al-Ju'fi, akamchoma katika ubavu wake huyu mtu anaitwa Sinani al-Ju'fi, akamchoma nani? Ali kwenye Hasan. Fata'anahu Sinan, alimchoma Hasan huyu mtu anaitwa Sinani al-Ju'fi fi jambi, alimchoma kwenye ubavu wake na kisu au panga. Fasara'ahu an farasi, akamwangusha chini. Fasara'ahu, akamwangusha kumtoa kwenye farasi. Wa kana dhalika ahadu asbabi musalahatihi Muawiya, na ilikuwa ni sababu ambayo ilifanya musalaha na Muawiya, ilifanya sulhu na Muawiya. Ilikuwa ni sababu ambayo ilipelekea kufanya sulhu Muawiya na nani? Na Hasan. Kwa hiyo waliomuua Hasan walimuua Ali, annahu baada katli Ali, baada ya kuuliwa Ali walimpa bai'a nani? Mtoto wake nani? Hasan, kwa sababu Hasan ndiye alikuwa mkubwa kwa Hussein. Kwa hiyo alipotoka Hasan kwenda kupambana kwa ajili ya kumpigana vita na Muawiya, ghadaru bihi fi sabati almadain, wakamfanya khiana katika eneo la Sabati almadain. Fata'nahu Sinan al-Ju'fi fi jambi, akamchoma Sinan katika ubavu wake. Fasara'ahu an farasihi, na akamshusha katika farasi yake. Wa kana dhalika ahada asbabi, na ilikuwa ni moja ya sababu musalahatihi Muawiya, kwa ni moja ya sababu ya kufanya sulhu yeye na Muawiya. Hii ni jambo la kwanza. Wathani, ya jambo la pili, khiana walizofanya, khiana wakamuua Hussein, wakamuua Hasan. Khiana ya kwanza. Khiana ya pili, annahum katabu al-Husayn ibn Ali, annahum katabu al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu wada'awhu ila al-Kufa liyansuruhu ala Yazid ibn Muawiya faghtarra bihim wa kharaja ilayhim falamma balagha Karbala ghadaru bihi wasaru ma'a Ubaydillah ibn Ziyad yadan wahidatan alayhi hatta qutila al-Husayn wa aktharu ashiratihi bi Karbala. Hapa Sheikh anaeleza kwamba wao ndio walimuua Hussein, lakini utakuta wao wanalia ya Hussein. Allah amewapa mtihani wa kujiadhibu kwa sababu ya dhambi walilofanya. Ukuta pa pa jipiga vifua. Juzi nilikuwa natazama Instagram nikaona wanagawa shisha. Taarifuna shisha? Mmezijua zile shisha wanazigawa kwamba hii ni sadaka kwa Hussein. Shisha. Mwingine alikuwa amebeba sanduku kubwa la sigara. Sanduku kubwa la sigara anagawia wale watu walienda kufanya ziara hiyo Ashura iliyopita. Wanaenda kuwagawia nini? Wanawagawia wale watu walienda kumfanyia ziara Hussein katika kaburi lake. Mtu anachukua anampigia kibeti, sadaka sadaka. Hao ndio Wairani Mashia. Wanasema wathani, na khiana yao ya pili, annahum katabu al-Husayn ibn Ali, walimwandikia barua Husayn ibn Ali. Sikia makini hapo walivyomuua. Na haya maneno ameyataja huyu Sheikh katika Firaqu Baina al-Firaq. Anasema katabu Husayn ibn Ali, walimwandikia barua Husayn ibn Ali, wada'auhu ila al-Kufa, wakamuita huko Kufa. Walipomwandikia barua wakamwambia njoo Kufa sisi tukunusuru. Wakamwambia, Sheikh anasema liyansuruhu ala Yazid ibn Muawiya, ili wapate kumnusuru dhidi ya Yazid ibn Muawiya, Yazid mwana wa Muawiya. Sawa, kwamba njoo sisi tutakunusuru kwa Yazid, tutapambana kwa ajili ya kukutetea, njoo. Wakamwandikia barua. Sasa ile barua ilivyokuwa ikieleza hao watu wa Kufa hao, akaja faghtarra bihim, akadanganyika nao, yani akaghurika na wao. Wa kharaja ilayhim, akatoka kuwafuata. Sheikh anasema falamma balagha Karbala, pindi alipofika eneo linaitwa Karbala maarufu, kila mmoja akilisikia analifahamu eneo linaitwa Karbala. Alipofika Karbala, ni kar ni ardhi, balaa ni balaa, ardhi ya nini? Ardhi ya balaa. Ndipo alipouliwa nani? Hussein. Sheikh anasema falamma balagha Karbala ghadaru bihi, alipofika eneo la Karbala wakamfanyia khiana. Wasaru ma'a Ubaidillah ibn Yazid yadan wahidatan alayhi, wakawa pamoja na huyu mtu mmoja alikuwa anaitwa Abdullah Ubaidillah ibn Ziyad, Ubaidillah ibn Ziyad, wakawa pamoja naye yadan wahidatan alayhi, wakawa mkono mmoja dhidi ya Hussein. Yani wamemuita njoo tukunusuru, wakaamia wenye upande wa adui yake. Na mashia walivyokuwa baya, njoo bwana tukunusuru sisi dhidi ya Yazid ibn Muawiya. Walipofika wakawa upande wa adui yake Hussein, kamfanyia khiana. Anasema hata kutila Hussein, mpaka vita vilivyopambana akauliwa Hussein. Wa aktharu ashiratihi bi Karbala, na sehemu kubwa ya wafuasi wake Hussein katika eneo la Karbala. Ili kulificha hili kwamba wao kumuua, wanamlilia, wanajichoma, sisi hatujamuua bwana, ona sisi tunamlilia, jitoa damu. Hiyo ni khiana ya pili. Khiana ya tatu, ghadruhum Yazid ibn Ali, Yazid ibn Ali, ghadruhum Yazid ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib baada an kharaju ma'ahu ala Yusuf ibn Umar. Khiana yao Yazid mtoto wa Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, walimfanya khiana huyu Yazid. Baada an kharaju ma'ahu, baada ya kutoka pamoja naye, ala Yusufa ibn Umar, pindi walipotoka naye dhidi ya Yusuf ibn Umar.
Thumma nakathu bai'atahu, kisha ukavunja, wakisha wakafanya nini? Nakathu, wakavunja viapo. Nakathu ahda, nakathu bai'atahu, wakavunja viapo vyao walivyokuwa wameweka. Wa aslamuhu inda ishtidadi alqital hatta kutila, wakamsalimisha wakati wa vita ambapo vilikuwa vimepamba moto mpaka akauliwa. Wa aslamuhu inda ishtidadi alqital hatta kutila, wakamsalimisha kwa maadui wakati wa ishtidadi alqital, vita kupamba moto, hatta kutila, mpaka akauliwa Yazid. Wa kana min amrihi ma kana, ikawa jambo lake lile lililokuwa, kwa maana aliuliwa. Na maneno haya yametajwa, khiana walioifanya Mashia ilitajwa katika kitabu kinaitwa Al-Farqu baina al-Firaq, ukurasa wa 37 mpaka ukurasa wa 38. Kwa hiyo hii ndio khiana ambazo wamezifanya mashuhuri kwa wao, kwa watu wa Kufa. Walimuua Hussein, wameua kizazi cha Hussein. Anasema kwa kumalizia, walmakru walghadru bisalihin manhaju shi'ati rafidha. Sawa, almakru walghadru bisalihin, makr vitimbi, walghadr na khiana, bisalihin kuwafanyia watu wema, manhaju shi'ati rafidha. Hii ndio njia ya Mashia. Mashia manhaji yao ni kuwafanyia vitimbi na kuwafanyia khiana watu wema. Almakru walghadru bisalihina manhaju shi'ati rafidha, vitimbi na khiana kwa watu wema inafahamika ndo njia ya Mashia Rafidha. Fala yumkinu ijtima'u ma'ahum fi amri ad-din, fala yumkinu ijtima'u ma'ahum fi amri ad-din, haiwezekani kukusanyika na pamoja na Mashia katika jambo la dini. Lianna sharra mujtami'un fihim, kwa sababu shari imekusanyika nao. Lianna sharra, kwa sababu shari mujtami'un fihim, shari imekusanyika pamoja nao. Walihadha hadharana ash-Shafi'i minhum, ndio maana hii al-Imam Shafi'i ametutahadharisha na Mashia. Waqala, akasema Imam Shafi'i, hum sharru usaba, nao Mashia ni kikundi chenye shari. Nadhani haya tumeyasikia, haya tumefanya nini? Tumesikia, na haya yalikuwa katika mlango ambao tumeuanza nao. Mlango Sheikh aliweka kwamba Shia Rafidha ni kikundi chenye shari.